Yaani wewe umekaa hapo unavuta mabange yako hayo. Mimi mwenyewe njaa inaniuma. Yaani mimi njaa inaniuma.
Siku zote nakwambia mdogo wangu, vuta bangi. Hebu njoo uvute bangi. Bangi inaondoa njaa. Mimi naweza kukaa siku mbili tatu sioni njaa. Kwa sababu gani? Navuta bangi.
Nini? Kwa mimi nivute bangi?
Ndio.
Wewe usikii njaa kwa sababu hiyo unaipenda. Mimi siiwezi na wala siwezi kushiba. Mimi njaa inaniuma.
Amchukua kidogo. Piga kidogo.
Na mimi nitolee. Alafu chengine. Jana kaja mzee Haji hapa. Tena kaja na askari. Bahati hawajakukuta. Hayo mambo yako ya kijinga unayofanya haya, utakuja kuponza ukamatwe, alafu mimi hapa nibaki peke yangu.
Kwambia wewe mzee Haji fala tu. Asumbui. Hawezi kutusumbua tu kama sisi.
Eh.
Nenda kafanya shughuli zako.
Eh. Haya, kama mjinga lakini mwenzio anaenda na sheria. Shauri yako.
Sheria hata sisi wenyewe tuna sheria zetu.
Arafa! Arafa! We Arafa eh!
Naam.
Ah, njoo huku mara uko ndani unaangalia TikTok tu we.
Naam mjomba.
Hebu kamata kitoyo hicho tena ukiteleke mapema watu waje wale.
Na haya mjomba.
Tena nkija hapo watu wale.
Na haya.
Hapa ndipo nina njaa tele.
Na haya mjomba.
Tena usijechelewa.
Haya.
Halafu mimi sana shangaa, nyie mko timu gani? Maana kila timu itakayofungwa nyie ndio upande wenu.
Ah, mimi nipo timu moja tu. Sijui mwenzangu.
Ah, mimi bwana Makame kwa kweli masuala ya mpira
We si yako.
siko hasa kwenye masuala ya mpira.
We kama huko huko basi wewe naikula madafu hapa kina ukitokea maganda wewe.
Ah, madafu ukiniambia madafu fresh, lakini masuala ya mpira.
Kwenda kupanda minazi.
Mwaliona ile? He, habisi kweli kweli yule mtoto ule. Usimuone vile. Yule babake kakosea kweli kumuita Usumani. Huu mtaa mzima kashashinda. Aiba mpaka visufuria, mpaka vijiko aiba. Na mbali kuiba sasa hivi mara iza kabaka hapa mtaani.
Wewe Makame unamwongelea yule unamjua?
Namjua wapi toto naliona hivi korofi korofi. Mimi juzi natokea huku nusura anipige jiwe.
Ah, wewe mseme sana hiyo siku atakapokuja kusikia ndipo utakapokuja mjua kama yule Osmani kama nani.
Ala, kumbe ni nyinyi ndo mnayompa bichwa yule. Ndio maana akawa anaendelea kuiba hapa. Mimi simuogopi yule mtoto. Na siku akija nikija nikimwona nyumbani kwangu ule namuua.
Nimeshinda vo lile.
Ali limeshinda huko kwao sio kwao sio nako kami eti.
Jamani sikilizeni, msimseme sana. Mimi mwenyewe namuogopa yule. Usinione hivi. Yaani nikimwona tu roho inatetema ti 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 ti.
Ah, na wewe kumbe umezidi umekaa kuku. Hebu mie naona hamna story hapa. Ah. Halafu mimi maskani nitakuwa sikai maana yake hamna ushirikiano.
Ah, Makame.
Je, akitokea Simba hapo?
Ngoja akupate Makame.
Makame wewe sasa rafiki ya.
Yule siamini. Anaweza kuishi na kakake kama yule mabangi. Yaani kila aina ya maajabu anayo yeye. Hafiriti.
Lakini kaka yake
Hata kama kakake mimi siwezi.
na mtu lake alinitapisha.
Hata kama mimi mwenzangu siwezi mabangi kama yule. Yaani kila aina ya ubalaa anayo yeye.
Sasa utafanya nini?
Oya. Naongea nini hapa?
Ah ah, tuongee kitu.
Mbona nasikia kama mnanitaja taja?
Ah, kakangu, hata tujakutaja si. Umejishtukizia tu. Hamna kitu. Wewe nenda tu na yako.
Nenda na yangu vipi? Chini kuongea tu poa. Sawa. Kuja kuwafanya kitu kibaya.
Hususan wewe. Wacha hizo tabia zako za kuniongelea vibaya. Sawa? Kwanza subiri. Yes. Si mimi navuta bangi. Shika, vuta. Eh, nini vuta? Vuta. Fanya kazi, vuta. Sio unaona raha yake hiyo?
Basi
Hiyo ndo raha kuvuta bangi mwanangu. Sio mkaliane hapa wewe andazi ulete maswala alokuwa sio.
nisamehe kaka.
Piga tena pafu moja kwanza. Piga pafu moja. Ha. Sepa.
Wewe imekuwa vizuri kukutana na wewe. Nisikilize vizuri, yule kakako yule. Yule mabangi anataka ugopewe yeye tu. Sasa mie simuogopi. Mwambie nikija nikimuona nitamuonyesha. Utakuja kumuona na madonda kila sehemu yule. Nyewe familia yenu si mwajifanya mmepinda? Sisi tumepinda hivyo hivyo. Maki anajifanya komando kipenzi. Sasa kuna wenzake wamepinda zaidi hapa. Usitikishe kichwa. Mimi nakwambia yule utakuja kumuona ana madonda kila sehemu. Tena mfikishie ujumbe. Achokoze hao hao, sio mie. Hodi. Hodi.
Vipi unataka kutuvunjia milango?
Osmani yumo?
Hayumo.
Osmani kaniibia baskeli yangu.
Lile toto mimi nilijua tu. Kumbe vile nikipita tukionana kumbe aiangalia hajaibe.
Wewe ulimuona alivyoiba hiyo?
Sijamuona.
Sasa
hapa mtani hajulikani kama leo ndo jizi kubwa hapa.
Kwa mtaa mzima umwizi yeye.
He, wewe sasa mtetea kakako hebu.
Humu hamna kitu wewe vipi?
Halafu humu baskeli yangu imo humu. Sasa subiri, mwambie baskeli yangu kaichukua. Humu ndani humu, nyote wewe na kakako mtakuja kuchukuliwa kituoni.
Haya nenda, akirudi nitamwambia.
Wewe subiri tu, msaidie kakako tu kuiba. Mwangalie vile macho kama.
Mjomba, kwani una uhakika kama yeye ndo aloichukua?
Sasa kama sina uhakika ningesema hakuna jitu jingine korofi hapa mtaani kama sio Osumani. Yeye ndo kachukua.
Naona tafadhali. Mimi juzi nimepishana naye njiani hivyo alivyokuwa akinitizama. Mpaka nimeogopa.
Wewe likalie karibu tu kama halija kukaba. Hapa mabata wote wamechukuliwa, kuku wote anaingia kwenye mabata tu. Mie nyumba yangu sio, na mimi nakwambia nitamuonyesha. Osumani mimi nitamuonyesha.
Haya mjomba, ngoja mimi nende nikaangalie jiko hapo.
Haya wewe nenda. Mimi nakwambia leo leo naipata.
Haya.
Ala. Yeye una vitu vya watu achukua tu, achukue huko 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 achukue. So humu ndani
Mwamba vipi? Naona kusikia unaimba tarabu tu hapa.
Ndio wewe nilokuwa nakusubiri.
Tarabu sio? Tayari nimeshafika. Niambie sasa.
Baskeli yangu iko wapi?
Baskeli yako iko wapi?
Baskeli yangu iko wapi?
Iko katika miliki yangu.
Mimi nishakwambia wewe korofi, mimi nishapitia mara 10. Baskeli yangu naitaka. Tena usijitie wazimu hapa na mashikio yako hayo.
Tena nitakufanya kitu kibaya wewe.
Kitu gani? Nifanye. Wewe na
Mjomba, hapi?
wewe. Kamchukulia Osmani maji. Nenda. Hamjomba vipi?
Mimi mwenyewe nashangaa.
Mwajuana?
Wala.
Sasa mbona kakuangalia vile kalafu anaondoka?
Sijui mwenyewe.
Wewe isije kuna namna hapa. Umchezo isije kama upanganye wawili.
Mjomba, mimi sihusiki sana masuala hayo.
Haondoka hapo sije kukubia mikofi.
Kaka. We Asmani.
Shogangu. Si huyo Asumani toka huko ananifuatilia. Hivi wewe mbona toka huko unaisakama sakama? Unanitafuta nini? Kama unataka kuniua, niue, niue, niue.
Sasa na Asumani unafuatilia hivyo mwenzio kwa nini? Au kwa kufanya nini, umemkusudia nini? Wanaume wengine hata sijui wako vipi. Hebu kaa kwanza hapo angalau.
Kapanda kama
Mtihani.
Kaka. Vipi, una matatizo gani? Yaani siku hizi sikuelewi, ukikaa hivi umeganda, yaani una huko una matatizo gani?
Siko sawa kichwani mwangu mdogo wangu. Yaani sijielewi hasa katika kichwa changu mdogo wangu.
Hujielewi ndio shida nini?
Kuna mwanamke anamchanganya sana kichwa changu.
Mwanamke gani wewe kuchanganya wewe mwamba wa mtaa huu, kila mtu anakuogopa wewe akikuona anakukimbia.
Ni yule binti anayekaa kwa Makame.
Arafa?
Huyo.
Kwanza nicheke. Wewe unapenda matatizo eh? Umesahau ulichomfanya mjomba wake? Ukamwibia baskeli yake. Kaifuata hapa ukamtukana. Umesahau eh?
Hilo ndo ambalo kweli linanifanya mimi niumize kichwa changu sana. Kifikiria kwa wale ambao kwa nimeyafanya kwa mjomba wake.
Yaani kweli ndege mjanja unasa kwenye tundu bovu. Sawa. Utafanyaje? Itabidi mimi nikusaidie kwa sababu wewe ni kakaangu. Maana wanasema mchuma janga ulia nao kwao. Mimi nitamfuata Arafa, nitaongea naye.
Nitashukuru sana mdogo wangu.
Yaani mimi sijakuzoea kwa hivyo kabisa.
Sasa
Sasa inabidi uchangamke tena. So kila ukikaa unakaa tu hivi utakuja utaganda.
hakuna noma mwanangu.
Haya, mimi nipo ndani kidogo.
Mjomba, unajua nini? Alafu yule Asumani anakuwa ananisumbua sana nikienda, kwa mfano nikienda dukani, nikiwa njiani anakuwa ananisumbua kwa kweli. Anapenda kunifuatilia.
Kwa hiyo wewe anakufuatilia siku zote tu, umekaa kimya, husemi. Anakufuatilia sehemu gani? Nipajue.
Kama nikienda dukani au kwa mfano nenda zangu kuchota maji.
Sasa wewe siku zote hizo huniambii tu. Mimi nikakaa anapokufuatilia hapo nikakaa na mawe yangu. Likitokea nalipiga mawe mpaka naliua kama jizi. Wewe kila siku anakufuatilia wewe. Wewe mbona mimi huniambii?
Ndio nimeamua leo nikwambie, maana naona kila siku ananikera saa.
Anakufuatilia wapi?
Arafa, mambo.
Poa.
Shikamoo.
Sasa shikamo yako mimi ya kimbea. Wewe sema kilichokuleta hapa.
Nilikuwa na shida na Arafa kidogo.
Shida gani? Hebu zungumza hapa hapa.
Siwezi kuzungumza naye hapa, nilikuwa namuomba kidogo.
Wewe nishakujua wewe. Unataka ukamvutishe bangi huyo aje aniibie vikombe na visahani. Wewe watafuta mashoga yani? Wewe hebu twende ndani huko, twende ndani. Tenda kupiga kiatu sasa hivi. Na wewe uondoke hapo. Usiende kumvutisha bangi nani mjomba wangu. Uondoke. Na kitoka natoka na nyundo. Bado hajaondoka huyu. Ungekaa ungeona. Ala, liangalie vile.
Kwa hiyo ndio hivyo kaka. Maana huyo mjomba wake hajataka kunipa nafasi hata moja. Kamchukua mpwayo au ameingia ndani.
Dada, si unajua zimu likulalwa likuli likakwisha.
Najua lakini
Mimi nakuamini wewe, nipambanie. Usio?
Najua unaniamini. Na ndio maana na mimi nimejitolea kwa yote. Ila sema sawa, kwa sababu nimeenda mara moja. Mimi nitaenda hata mara 10. Sitochoka kukupambania kwa sababu wewe ni kakaangu na sipendi uwe katika hali hiyo.
Basi sawa, usichoke.
Sawa.
Okay.
Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu.
Nakuamini sana mdogo wangu.
Poa.
Kuna kitakachoharibika.
Poa.
Tuko mimi na wewe tu. Wacha tufanye tuongeze familia, usio?
Ndio maana nalipambania hilo. Yaani natamani ubadilike ujue.
Basi nipambanie. Basi ndo zidi kulipambania mwanangu.
Sawa.
Kuamini sana.
Arafa.
Naam.
Mambo.
Poa mzima.
Mzima.
Karibu.
Kwanza kabla ya yote mjomba wako yupo?
Akatoka hayo.
Hapo sawa.
Karibu.
Arafa, mimi nimekuja hapa na mazungumzo na wewe kidogo. Maana kila siku nikija namkuta mjomba wako wenyewe namjua mambo yake. Mimi najua katika hii jamii yenu mnatuchukulia si kama watu washenzi fulani, hasa kakaangu kutokana na tabia zake alizokuwa nazo. Watu wanamuona kama mshenzi, mwizi kama wanavyosema. Lakini ukiachilia mbali hayo, bado yeye ni binadamu. Na tabia sio kama mtu eti anazaliwa tu akawa na tabia. Mtu anaweza akawa na tabia hii akaja akajifunza kitu kutokana na watu waliomtangulia. Arafa, kakaangu anakupenda sana. Yaani mimi mpaka natoka huko nakuja hapa nahangaika hizo siku zote ni kwa sababu ya kukwambia hilo tu. Yaani anakupenda sana. Sijui utamchukuliaje au mimi utanichukuliaje kutokana na hilo, lakini ukweli ndio huo. Mimi nimefikisha tu ujumbe. Na usimchukulie muuni labda ukasema mimi nitaishije yule muuni. Hapana. Kwa sababu ya upendo wako, na ukija ukimkubalia, anaweza akajirekebisha na akabadilika kabisa na watu wakamshangaa. Mimi nilikuja kukwambia hayo tu. Naondoka kwa heri. Na usimchukulie muuni labda ukasema mimi nitaishije yule muuni. Hapana. Kwa sababu ya upendo wako, na ukija ukimkubalia, anaweza akajirekebisha na akabadilika kabisa na watu wakamshangaa.
Arafa. Arafa. Kuna nini shoga yangu? Mbona umeacha maji mpaka amejaa? Sijui unawaza nini?
Shoga yangu, bora hata umefika unisaidie mawazo. Naona hata sielewi.
Sasa uelewi kuna nini jingine?
Si yule Asumani eti ananitaka mie, yule mhuni hapa mtaani. Kamwagiza mpaka mdogo wake aje anifuate, ananiambia ananitaka. Yaani muangalie vile alivyo mhuni yule kweli wa kunitaka mie.
Sikiliza Arafa. Inawezekana ukamkubalia akaacha yale mambo yake. Unanielewa? Inawezekana ukamkubalia akaacha yale mambo yake, afu unajua hapo zamani ilikuwa yule Asumani hapa mtaani ulikuwa anavuma. Tena ilikuwa anavuma sana. Unajua sasa hivi Arafa Asumani kapoa sana. Si kama zamani. Inawezekana wewe ndio ulombadilisha Asumani mpaka sasa hivi akapoa. Kwa hiyo jaribu kumpa nafasi, inaweza ikawa dawa.
Yaani wewe umwangalia vizuri yule mhuni hapa mtaani, unamjua vizuri lakini?
Namjua vizuri.
Ba. Ngoja nimwachie Mungu tuone itakavyokuwa.
Haya, hamna shida basi.
Ba. Meme.
Arafa, najua mimi sina thamani yoyote juu yako. Naomba basi Arafa, uchukue muda kunifikiria na mimi mtoto wa mwana mwenzako. Arafa, mimi nakupenda. Yote haya niko tayari hata kuachana ni hii hali ambayo kwa niko nayo kwa ajili yako. Tafadhali nifikirie. Yaani nakuomba Arafa nifikirie. Unaumiza moyo wangu. Na usione kama mimi nakufuatilia. Nakufuatilia kwa sababu nakupenda Arafa. Naomba usinikaushie. Ila siwezi kukulazimisha Arafa, kwa sababu kila mtu huishi kutokana na utashi wa moyo wake.
Sasa Bwana Makame, nimekuja na ujio wangu, nimetumwa na Asumani.
Asumani upi?
Asumani huyo Asumani wa kitaa
Ehe. Ehe.
kanituma nije kwako, nadhani kwamba unafahamu kila kitu kuhusiana na yeye kumtaka mjomba wako Arafa,
Mhm.
na ilikuwa na kuomba ufikirie kwa undani sana, kwa sababu hapana aliyekuwa hamjui kama ni mkorofi, ni mwizi, lakini inaweza ikawa sababu ya yeye kubadilika.
Nisikilize Kizigo. Wewe ni rafiki yangu. Tumetengeneza udugu miaka mingi sana. Hatujawahi kugombana. Naona sasa unaanza kuvalia njuga jambo ambalo wewe unataka mimi nawe sasa kila mmoja awe upande wake.
Sina maana hiyo,
Mimi kama huna mada nyingine ulokujia hapa, kwa hiyo mimi naomba uondoke.
lakini Bwana Makame, ilikuwa ukae chini uzidi kufikiria juu ya sala ile ambayo nakuletea,
We hivi kama kweli sasa we ndugu zako si unao? We wanao si unao? Basi kamchukua Usmani umpeleke akaoe.
kwa sababu kama ni nyumba zipo nyumba tele za kumpeleka, lakini kalenga kwako.
Haya, mimi nishakufahamu. We unaweza kwenda taratibu tu kaondoka. Unaweza ukaenda.
Kwa hiyo kushalipokea,
Kulipokea ndo nishalipokea, nishakusikia ujumbe uliotumwa na Usmani. Mimi nitakaa nitawaza.
basi inshallah tuomba heri.
Haya.
Haya.
Usmani, Usmani mpe mwanangu.
Oya vipi?
Safi mzima.
Zima kwema.
Kwema.
Sasa
Naam, nakusikiliza.
fuata ule mdoli. Ule mdoli mimi nimeuelewa. Wewe si ni rafiki yako.
Mimi rafiki yangu eh.
Utaji uongee nao. Mimi tayari nimeshauelewa. Siwezi kuukosa katika maisha yangu. Naomba ufanye hivyo basi.
Sasa hebu nisikilize. Hivyo ulivyo ndio kweli atakuelewa kweli?
Niko vipi?
Hivyo kila time mabangi nini?
Ah, sio bangi.
Bora badilika bwana.
Sio bangi. Tunasherehesha miji.
Ndio kidesign hiyo.
Yaani miji tunaipaka udi.
Basi ndio hivyo, badilike. Mimi nitaongea naye, hamna shida.
Kuamini sana. Usiniangushe.
Hamna shida.
Okay, sawa.
Kwa hiyo baadaye basi.
Okay.
Asumani. Hivi kakaangu, wewe si uliniahidi utabadilika wewe? Hivi kwa staili hiyo ndo utampata Arafa kweli?
Ado ado tu mdogo wangu utabadilika. Si vile ambavyo kwa unadhani wewe.
Eh. Mm. Yaani mimi nahangaika, naenda kule kugombana na mjomba wake kila siku kwa sababu yako wewe kukutengenezea mazingira. Afu wewe unafanya ujinga huo.
Sio ujinga, hii starehe. Na ndo maisha.
Ndio amua kuchagua sasa.
Haya, kama ndo maisha uliojichagulia, sawa.
Sasa unaenda wapi?
Kama nikae hapa nafanya nini?
Umeshafika?
Sasa mjomba wangu Arafa, lengo na mazumuni ya kukuita hapa, mimi nimepata tetesi.
Naam. Mm. Mm.
Nimepata tetesi tena nimepata habari kubwa hapa mtaani.
Mm.
Na mimi nilivyoisikia tu nikasema nikuweke kitako. Osumani unamjua?
Ah, namjua.
Tovu la adabu liloshinda kwao. Nasikia yule kijana anakufuatilia. Kweli uongo?
Ah, sio kweli mjomba.
Si kweli? Sasa nisikilize.
Naam.
Mimi kama mama yako, siku nikija nikisikia uko pamoja na Usumani, siji kuwa razi. Twajagombana.
Mama tena, mama sikashakufa?
Sijamaanisha mimi ni mama, lakini siku zote mjomba anachukua nafasi ya mama. Mama yako hayupo, lakini mimi nimechukua nafasi ya mama yako.
Ah.
Kwa hiyo nafasi ya mama yako nimeichukua mie, mimi ndo mlezi wako, mimi ndio kila kitu. Sitaki mazoea na Usumani. Kazi kwako.
Haya.
Asumani, huyu hapa Arafa. Kwa hiyo muongee muelewane. Arafa, kwa hiyo baadaye.
Haya.
Sasa
Ila unajua nini Asumani?
Sawa.
Inabidi ubadilike. Baada ya mimi hakuna mtu mwingine ambaye atakuelewa. Badilika kuanzia muonekano na hizo bangi ambazo unatumia. Yani baada ya mimi tu hata wewe mjomba wangu mwenyewe hawezi kuelewa kwa muonekano huo. Jaribu kubadilika basi.
Arafa, kubadilika ni taratibu taratibu. Ni taratibu taratibu kabisa kubadilika. Na wakati mimi niko pamoja na wewe, mani nitabadilika tu. Sitokuwa hivi maisha yote. Si unanipenda? Basi amini kama mimi nitabadilika kupitia wewe. Mimi mwenyewe kiazi tu kwako. Yaani si lolote si chochote. Yaani imani wakati niko na mtoto mzuri kama wewe, lazima tu nibadilike. Au sio? Wache zipite. Lakini niko tayari kukudhihirishia kama niko tayari kubadilika. Hata hivyo nataka nikuoneshe hivi sasa kwa vitendo kabisa kama niko tayari kubadilika. Unaona? Hata hii wenyewe.
Na haya, mimi nimefurahi kusikia hivyo, ila acha niwahi nyumbani basi. Ah.
Jomba. Jomba Makame.
Nani? Nakuja.
Asumani hapa.
Eh? Osumani huyo Osumani?
Asumani hapa. Ndio.
Haya, kitu gani kilichokuleta?
Jomba amekuletea baskeli yako.
He? Ama kweli maji machafu nayo yanazima moto. Uliwaza nini? Hanipe.
Alafu mjomba,
Ehe.
nakuomba unisamehe kwa yote yale nilokufanyia.
Lakini nisikilize vizuri Osmani. Kama tegemezi lako unaniletea mie vitu vyangu ili umpate mjomba wangu Arafa, kwa hapa umefeli. Sikupi, sikuozeshi, humdusi. Tena ufanye uondoke.
Asante mjomba kwa kunisamehe.
Haya haya, nenda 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 nenda. Kwanza nyarudisha baskeli ndo nitakukubalia.
Asante mjomba. Asante sana mjomba.
Ah, nenda.
Wifi yangu mwenyewe huyo.
Niambie wifi.
Fresh.
Vipi yupo huyo?
Asumani huyo huyo mkute hapa saizi.
Aha.
Leo kuna mziki huko mtaa wa pili. Yaani alivyomaliza kula tu hapa sijamuona.
Ah. Haya basi acha niwahi mie.
Haya, karibu.
Baadaye. Haya asante.
Jamani, ndio hujamkuta mwenzio kukaa na mimi huwezi.
Ah, hamna siku nyingine usijali.
Haya.
Hey. Wewe Arafa. Arafa. Kaenda wapi huyu? Ah. Wewe kila siku hatulii tu. Arafa. Wewe Arafa wewe. Huyu mara kasaenda kule kwa ule mjinga mwenzake, lakini subiri. Atanitambua huko huko. We subiri, toto halisikii.
Haya niambie unataka kuniambia nini? Kwani nishakwambia mara ngapi kuhusu masuala ya kwenda kwenye miziki na mabangi? Kila siku tunagombana kuhusu swala moja. Achana kwenda na kwenye miziki, mabangi pia achana nayo. Kutwa husikii.
Mimi nitabadilika taratibu taratibu tu. Kubadilika mimi lazima taratibu taratibu tu. Muhimu tu uwe karibu yangu na muhimu nisamehe tu. Ado ado nitabadilika tu vile kiesu tu mwanangu. Nabadilika mdoli wangu, sijali. Ninachotaka unielewe tu. So unaona?
Akuelewe nini? Ehe. Wewe mbona umekuja hapa? Kule nyumbani umemwachia nani? Eh? Nitakuzibua kibao wewe. He. Halafu nisikilize Usmani. Tabia ya kukaa na mjomba wangu sitaki. Katafute wahuni wenzako ukae nao.
Samahani mjomba, lakini mimi Asumani nampenda.
Ah, wewe walipenda jitu hili. Liangalie limekaa kama jambazi. Nisikilize. Mimi nimekwambia sitaki habari za Usumani. Huyu sio Usumani wala sio Usumani Mwalimu.
Mimi sipendi kuwa katika hali kama hii. Isipokuwa ni wazazi wangu tu ndo amenipotezea malengo. Ndo maana nikawa katika hali kama hii mpaka hivi sasa. Lakini niko tayari mimi kubadilika kwa sababu ya mjomba wako. Niko tayari kabisa.
Nisikilize. Nisikilize. Wewe ukishajirekebisha tabia yako ndio utakuja nyumbani. Twende twende huko.
Hodi. Sasa dia, nguo hizi nimekuletea. Ujisafishe, uonekane katika muonekano mzuri. Baadaye mimi nakufuata. Ila zingatia nywele uzitoe hizo, baadaye nakuja, sawa?
Sawa. Asante.
Basi baadaye. Haya. Mjomba, Nakumbuka ulikuwa unatumia ugoro kwa muda mrefu sana na uliweza kuacha, na kitu ambacho si rahisi kuacha.
Naam. Ndio.
Uliwezaje kuacha mjomba?
Yaani katika siku ambayo mjomba wangu umeniuliza swali umenikumbusha mbali leo. Mimi nilikuwa nakula ugoro huo, watu wanasema tumbaku, mjomba naweza nkatia sasa hivi asubuhi nikaja nikamka kesho. Sasa mi bwana katika kuacha, maanake mpaka mambo yangu ya kazi alikuwa tena ananishinda wakati mwingine nikipiga ile. Wakati naanza kuacha mie mjomba, niliacha siku moja nakumbuka, baada ya kuacha nilikaa kama wiki moja nikaurudia. Nilipourudia sasa, niliuvuta, niliupiga, Nikasema huu ushashindikana, mimi bora niache, nisiwache tena. Lakini baadaye nikaja nikapata msaada, nikaenda zangu Sober House. Huko kama unatumia tumia masuala haya nini nini unasaidiwa. Mjomba, huko nilipofika nikapewa ushauri mzuri. Nilipomaliza kupewa ushauri, wakanipa na dawa. Sasa hivi nashukuru Mungu, situmii chochote sasa hivi.
Haya sawa.
Haya, unaona umeniuliza swali hilo leo, umenikumbusha mbali.
Hamna mjomba, nilikuwa nakuuliza tu, hamna kitu chochote.
Isiyekata katumia na wewe. Umrisi mjomba wako, wajatoa meno yote hayo. Haya.
Hamna.
Kanitafute japo chai basi uniletee. Au hamna chai?
Haya. Ngoja nikaangalie ndani.
Haya, kaangalia basi mjomba wangu. Maana chanzo ya kahawa na kahawa wewe kupika hiyo.
Sasa Mai, mimi nimekuletea hizi dawa. Nimezitoa kule soba. Ni dawa ambazo zinazuia kupata hamu ya kuvuta hizo bangi zako na vilevi vya aina yoyote. Sasa dawa hizi hapa. Sasa inabidi uwe makini katika kuzitumia. Ukizitumia vizuri ndani ya mwezi mmoja utakuwa ushakaa sawa. Zingatia. Unapozitumia hizo dawa, usitumie hizo bangi zako kuzuia matamanio yako ya kuvuta, sawa?
Sawa, sijali Arafa, fanya kama unavyoniambia,
Haya, sawa.
sitoharibu chochote. Ingawa hivi sasa nimeanza kuacha acha haya mambo, nimekuwa mnyonge kweli kweli.
Usije ukaenda kinyume lakini. Haya.
Kwanza subiri. Hivi ni macho yangu au?
Ni mimi dada.
Yaani umependeza. Unajua sijakujua? Kweli kipendacho moyo dawa.
Yote haya ni Arafa.
Kweli naona.
Ameamua kunibadilisha na nimebadilika. Ile dhamira yake tu
Yaani sasa hivi ndo unaonekana kama mtu.
ni karafuu ya moyo wangu. Sasa mimi nenda hivi, nataka nikaonane naye huko.
Yaani atasema.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mjomba Makame.
Wa alaikum salam.
Kwema?
Kwema?
Salamu lakini.
Salama.
Baadaye.
Ndo yeye? Ndo huyu huyo Osmani. Halafu lile shati langu kampa nani? Ama kweli mtu anauliwa na matunda yake. Shanijua. Huyu Arafa huyu ndo alompa. Lakini subiri. Naona nataka nipande kichwani. Lakini limependeza. Wewe shati mimi sijalivaa, wewe walivaa. Shati hilo mie kanipa mjomba wangu wa Oman.
Ani, hali yangu imeanza kurudi vizuri na najisikia niko sawa kabisa, lakini zote ni juhudi zako.
Hukuwa razi mimi nipotee, kwa uko razi kunipambania mpaka nimefikia hivi. Isitoshe, angalia mpaka ya mavazi.
Nakuona umependeza hatari.
Zote ni juhudi zako. Kama ingekuwa sio wewe, singefikia hapa. Kwanza niseme namshukuru Mungu, pia upande mwingine na nakushukuru na wewe umenipambania.
Naya.
Sikufikiria kama atatokezea mtu aweze kunipambania kama ulivyonipambania wewe.
Kawaida tu, wala usijali.
Wewe ni mwanamke wa kutengenezewa historia. Ndio. Mpaka kufikia hapa. Unajua na Mungu yeye mwenyewe kapanga.
Sasa nyumbani unakuja lini?
Kuhusu nyumbani usijali mpaka tukubaliane mimi na wewe. Usijali.
Haya, hamna shida.
Umenipambania sana mwaka huu.
Haya.
Haya mjomba, vipi?
Wema mjomba.
Sasa
Naam.
unajua tangu juzi jana, unajua siko sawa.
Nakuona.
Hata hukai ukajiuliza mjomba wangu kwa nini uko sawa? Sababu kubwa inayonifanya hivi, mimi nitaka nikuulize tu.
Naam.
Nimemkuta Osumani kavaa shati langu. Kalivaa shati langu, halafu twapishana hivi hivi. Kule nilikolitia kwenye begi, hata huyo mwizi mwenyewe hawezi kuiba. Angalau ningelianika kwenye uzi kweli kaliiba. Ili umempa wewe. Ha, kwa nini ukachukua nguo yangu ukampa Osumani?
Mjomba samehe, sirudii tena mjomba.
Nisikilize Arafa.
Naam.
Najua sasa hivi akili yako yote iko kwa Osumani na unampigania abadilike. Sijui Mungu ndo anayejua, lakini mimi nakwambia nguo zangu usizitoke mpa Osumani.
Haya mjomba.
Nkija nkikuona umempa na jamvua mbele za watu.
Jikaze, fanya haraka, tunachelewa.
Nakuja my sweet, nakuja.
Ah, fanya haraka na toka muda huo.
Nakuja hani. Hani. Ah, hani wangu akinuna, twende zetu kwa mjomba, twende zetu. Twenzetu.
Ndo hata vifungo hujamaliza.
Nitakwenda malizia mbele huko twenzetu.
Yani hata siamini kama huyu kweli ndo kakaangu. Yaani Osmani huyu huyu. Mimi namwombea tu anachokitaka kije kuwa.
Kwanza niseme Osmani, nimekupa au nimekuruhusu kuingia ndani ya nyumba yangu kwanza kwa sababu moja, umebadilika. Lakini bila ya hivyo ingekuwa kama vile mwanzo, nisingekuruhusu kabisa, ningekufukuza kwa mapanga. Lakini umekuja kistaarabu, kwa hiyo nikasema wacha nikusikilize. Lakini kubwa ambalo nalijua, kwanza Osmani kushakuwa na matukio mengi mabaya. Unasifika mtaani hapa, umechafukwa, kila mmoja hakupendi wewe kutokana na matendo yako uliyoyafanya. Kwa hiyo Osmani, unamtaka mwanangu, na matendo yako kama yanavyojulikana ni matendo machafu na hayapendwi mbele ya jamii. Mimi utaniaminisha vipi kama mjomba wake au mama yake? Unamchukua mwanangu unaenda kumlea vipi? Na wewe umetegemea vipi au umebadilika vipi? Hebu niaminishe basi nifahamu kwamba kweli hapa naweza kukupa mwanangu. Lakini bila hivyo, kama hujanipa maneno mazuri hapa akaniingia, umeona ule mlango, basi utatoka taratibu. Kwa hiyo naomba uniaminishe hapa, unipe maneno yaniingie, Mimi naweza kukupa mjomba wangu.
Mjomba, kwanza nataka kusema samahani sana.
Mimi nimekusamehe.
Samahani sana kwa yote ambayo kwa nimeyafanya. Ila mjomba, mimi nimshukuru Mungu na pia nimshukuru mtoto wako kwa kunisaidia. Na pia nishukuru tena upande wa pili kwako wewe mjomba wangu kunigaia fursa, kunikaribisha ndani ya nyumba yako na kunipa nafasi ya kuongea. Halafu mjomba, Mtume anasema ndoa ni sunna yangu, atakayetimiza sunna yangu huyo yuko pamoja na mimi, atakayekuwa hakuitimiza sunna yangu huyo hayuko pamoja na mimi. Kwa hiyo mjomba, naomba ufungue moyo wako kabisa, mimi ni muoe Arafa, niingie katika miongoni mwa watu ambao kuwa wamepata sunna ya Mtume. Nampenda sana mtoto wako, ndio maana mpaka saizi nikafikia hivi kwa sababu yake yeye mjomba. Naomba ukunjue moyo wako
Kwanza Usmani, nikuulize, haya maneno unatoa weye au umetungiwa huko uje unambie hapa?
mjomba. Hayo maneno anatoka ndani ya moyo wangu, sijatungiwa na mtu wowote.
Data huwa hapa. Mie kwanza nikwambie Usmani, maneno yako yamenishawishi ndani ya, yani yamenigusa ndani ya mwili wangu. Mashallah.
Asante sana mjomba, nashukuru sana.
Mashallah. Mimi mwanangu umempata tena bila wasi. Naamini Mungu atalisimamia hili kama alivyokusimamia ukamaliza, ulifanya matendo mabaya ukabadilika, na Mungu atakuongoza njia nzuri na mwanangu.
Amin, amin.
Mimi huyu huyu wala humkosi, huyu ni wako. Ila kwa sasa lazima uandae utaratibu mzuri wa kufanya mipango ya kuleta posa hapa. Tena usije ukachelewa Usmani. Kama kweli unamtaka mjomba wangu Arafa, basi usije ukachelewa. Ukichelewa wakuja mali si yako.
Ah, mjomba sichelewi.
Chengine Usmani, mimi mwanangu tayari nishakupa wewe.
Naam.
Mimi ndo mama yake, mimi ndo baba yake, mimi ndo mjomba wake. Kwa maana hiyo mimi jina pia nataka ubadilishe.
Sawa sawa. Mimi niko razi mjomba, niko razi kabisa.
Tena usije ukabadilisha jina la Usmani ukajita Selemani. Tutajagombana. Tafuta jina zuri ujite angalau kidogo zile nuhusi ziondoke. Wewe utaitwa Ustaz Osman, eh? Hautambeze Osman Maalim. Haya, sasa ndio hivyo mjomba wangu.
Naam.
Mimi nahisi swala limeenda kitaratibu kabisa. Mwanzo niliona uzito mkubwa, lakini hapa kwa uwezo wa Allah mambo yatakuwa mepesi.
Naam. Amina inshallah.
Ehe. Kwa hiyo naomba umkubalie mwenzako, ila sitaki mkutane kutane chochoroni. Hii tabia si nzuri, utakuja kujiharibia. Sawa Osmani?
Naam mjomba.
Kwa hiyo ndio hivyo basi, sawa, unaweza ukaenda, mimi nimekupokea, wewe kaendelee na kazi, kanitafutie japo kahawa uniletee. Au subiri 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 kwanza. Katafutie japo kahawa.
Ale hatumii bata nani?
Nenda.
Yaani wali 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 wali.
Ale hatumii bata nani? Eh?
Tupile
Ha?
Bata la hatumii nani tujue?
mese likuku
Bata. Bata kuna bata leteni.
Basi pigeni huko mimi kusali kwa pengine na jana.
Unaleta bata?
kipike nini bata
Kalete bata fresh. Panapikwa ugali, panapikwa nini?
Mzima
Ehe, bata mzima ndio.